Bihubbika fi dhiyai tahimu والشوق مني في هواك عظيم والقلب مسرور بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم. روى الإمام مسلم حديثا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ قال: أفشوا السلام بينكم وها أنا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimesimama hapa ni mapenzi ya Sheikh Ismail. Mapenzi yake yamepelekea kuwa mimi nisimame pia niseme chochote, lakini sifa zote hizo zilizotajwa haziendani na mimi. Mimi ni mchache wa kila kitu, lakini mapenzi yake Sheikh amenitaka na mimi niseme, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mapenzi ambayo amejengea kwangu mimi iwe ni sababu ya mimi na wewe ya yeye kuingia peponi, kwa sababu katika njia ya kuingia peponi mojawapo ni mapenzi. Itanadiwa kwamba aina almutahabina fiya, wako wapi wale ambao waliopendana kwa ajili yangu? Wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu, kwamba wataambiwa ingieni peponi pasi na hisabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwao. Na mimi nasema katika kikao kama hichi, kikao kitukufu, kikao ambacho ndani yake inaadhimisha ilmu, kwamba inni uhibbukum fillah, hakika mimi ninakupendeni kwa ajili ya Allah. Na Mwenyezi Mungu azidishe mapenzi yetu juu yetu. Mimi niseme jambo moja hapa, imeadhimisha ilmu na tumesikia vijana namna walivyokuwa wakieleza ilmu. Haya ndo mambo ambayo yanatakiwa yadumishwe katika sehemu zetu, katika nchi yetu, ndo mambo haya. Na mambo kama haya yakidumishwa, basi yataondoa zile tadahur akhlaq, mmomonyoko wa maadili itaondoa, kwa sababu watu watamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan vijana, na watamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amani itapatikana, hakutokuwa na vurugu, kwa sababu watu watamtambua Mwenyezi Mungu na watamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam nini anasema, kwa sababu kama ni tabia imefundishwa na Uislamu, kama ni tabia imefundishwa na Mtume Muhammad, kiasi ambacho yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo akatuambia sisi kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wa fi alhadithi kwamba almuslimu man salima an-nasa. Imekuja kwa am kwamba sio Waislamu tu ndo ambao wanaosalimika na huyu Muislamu, bali hata watu wote wanasalimika na huyu Muislamu, kwamba Muislamu hatukani watu, Muislamu hagombanishi watu, Muislamu hawadharau watu, Muislamu havunji amani ya nchi. Lakini kama itakuwa hakuna sehemu ya vijana kama hawa kusomeshwa maneno ya Mtume Muhammad, hawa watakuwa ni wavunjifu wa amani, watakuwa na mmomonyoko wa maadili. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba wale ambao wanaoyashughulikia haya, hususan walimu na mashehe, leo jamii imewatupa, haijawathamini kwa kazi yao kubwa ambayo kwamba wanaifanya. Ilikuwa jamii iwathamini walimu kwa sababu wao ndo wanalea zile nyoyo, wanafundisha maadili yaliyokuwa mazuri. Leo utaona hata wale wazazi ambao wanaopeleka watoto wao katika vituo vya ilmu, hasa ilmu ya dini, inakuwa ni sababu tu labda ya wao kuepukana na kero, lakini lengo si wakajifunze kile ambacho kinatakikana. Utaona leo wazazi wamekupia katika ilmu ya secular. Asubuhi mtoto anaamshwa saa 11. Saa 11 mtoto anaamshwa. Tena anakuja kuchukuliwa na usafiri mlangoni. Haitoshi, anaamshwa kwa mapenzi, amka mwanangu, amka mwanangu, kwa mapenzi makubwa. Atakogeshwa, atapigiwa nguo zake pasi, na atapewa pocket money, yani pesa ya ziada. Pengine shule wanakula chakula na analipiwa huyo milioni 1 ama milioni 1.5, lakini bado atapewa na pesa ya ziada. Bana, hii utakula tena shuleni, ukiacha kile chakula ambacho kimeandaliwa kule shuleni. Mtoto katika fikra zake inajengeka katika akili yake kwamba huku ndiko, kwa sababu kwanza mzazi jinsi anavyomuonyesha yale mapenzi na huruma, huku ndiko. Lakini ule muda wa kuja kwenda madrasa kwanza haambiwi. Akija kuleta fujo tu ndo ataambiwa, ah, unesi aende huko madrasa bwana, atusumbua sisi. Hakogeshwi, hapigiwi kanzu pasi, zile nguo chafu chafu, mvalisheni huyu. Inna lillahi, mvalisheni huyu naye aende anatusumbua. Sasa jamii kama hii ina hatari kubwa sana ya kwenda kuandaa watoto ambao kwanza wao hawatoithamini ile ilmu ya dini, kwa sababu tayari wazazi wameshaidharau, na yule mtoto mwenyewe katika fikra zake ashajengeka kwamba mimi nikisoma ilmu ya dini nitakuwa nani? Manake siwe waziri, siwe mkuu wa mkoa, inajengeka katika fikra zake. Lakini wallahi thumma wallahi, ilmu ya dini ni bora kuliko waziri, ilmu ya dini ni bora kuliko mkuu wa mkoa. Na kuna kipindi inafika ile ilmu ya sekula thamani yake inaondoka kulingana na umri. Ikifika miaka 60 tena ilmu ya sekula haina thamani. Unaambiwa hata kama ulikuwa kazini tena kaa wapi? Kaa nyumbani, habari zako ndo zimeishia hapo. Lakini tizama thamani ya ilmu ya dini. Kadri mtu umri wake unapozidi, ndiyo thamani yake inafanyaje? Inazidi.
Sasa kama hawa watoto wetu hatukuwajenga katika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume Muhammad, ndugu zangu, tumefeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliwajenga vijana. Tumchukulie kijana mmoja tu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa radiyallahu ta'ala anhu. Yeye alijengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifikia kipindi ni kijana mdogo, lakini anaulizwa swali, kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hebu tueleze vipi yale mapenzi yenu yalivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Strict, moja kwa moja, direct anajibu, kwa sababu ni tayari kitu ambacho kipo katika imani. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina. Hebu leo sisi tuwaulize vijana wetu vipi mapenzi yao kwa Mtume Muhammad. Tuwaulize tu swali kama hili. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi kwetu sisi. Ahabbu imekuja kwa wazni wa tafdhili, kwa wale wanaokwenda darasani. Wazni wa ahab, yani watu wengine wanapendeza, si kwamba hawapendezi, lakini Mtume Muhammad ahabbu ilaina, katika watu wanaopendeza zaidi ni Mtume Muhammad. Huo ni wazni wa tafdhili. Unaweza kusema kwamba al-asadu afarru min ash-shat, kwamba simba anakimbia kuliko mbuzi. Si kwamba mbuzi hakimbii, lakini al-asadu afarru min ash-shat wal-waladu awrafu min al-'ammi. Hizi ni ilmu ambazo wanasomeshwa hawa vijana. Wasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapendeza kwetu sisi min amwalina, kuliko hata mali zetu. Yaani wewe kama utaweka bilioni 10 ala sabili mithali, kama utaweka bilioni 10 na hapa ukamweka Mtume Muhammad, wao walikuwa bilioni 10 wanaiona si lolote si chochote mbele za Mtume Muhammad. Na hili linadhihirika katika hijra ya Mtume Muhammad. Bwana mmoja akiitwa Suhaibu Rumi, linadhihirika hili maneno ya Sayyidina Ali. Yeye alipotaka kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, hijra ambayo ilimuumiza Mtume Muhammad. Na katika mwezi huu ndo tunaikumbuka ile hijra ya Mtume. Manake ilipatikana tadhhiya ya hali ya juu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka katika mji wake ambao aliozaliwa na anaupenda mji wake mama, mji wa Makka. Machozi yanamtoka, anasema wallahi ya Makkata anta ahabbu albiladi ila Allah wa ahabbu albiladi ilayya laula qaumuka akhrajuni au laula qaumuki akhrajuni ma kharajtu. Kwamba Makka wewe ni mji ambao unaopendeza zaidi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mji ambao unaopendeza zaidi katika moyo wangu. Laula qaumuki akhrajuni ma kharajtu, lau watu wa Makka hawa Makuraishi kufaru hawa usingenitoa mimi nisingelitoka. Suhaibu Rumi lama arada alhijrata min Makkah ila Madina, yeye alipotaka kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, qala lahu kufaru Quraish, wal kufaru Quraish walimwambia maneno kama haya, wakamwambia ya Suhaib, ataitana sa'alukan haqiran. Sa'alukan ni neno la dharau, kwamba wewe huna kitu chochote, si lolote, si chochote, umetuijilia hapa hali ya kuwa ni dhalili, umetujilia Makka hapa huna lolote wewe, sa'alukan haqiran, huna lolote, ukachuma mali hapa, wabalaghta ma balaghta, na umefikia pale ulipofikia. Thumma turidu an takhruja bimalika wa nafsika, eti leo tena Unataka wewe kutoka na mali yako na nafsi yako. Hilo haliwezekani. Sasa Suhaibu Rumi alishawajua wale watu wa Makka kwamba wao wanafikiria nini? Wanafikiria mali. Tukasema kama itakuwa bilioni 10 hapa na hapa akawekwa Mtume Muhammad, basi ile bilioni 10 haina thamani kwao, lakini sio kwetu sisi. Leo shekhe mwenyewe anaweza kumchukua kwa milioni 5 akaacha dini yake, inna lillahi. Lakini wale mashekhe ambao hawajapata malezi si mashekhe kama kina Shekhe Ismail. Shekhe Ismail yuko tayari kuacha hata bilioni 100. Mimi na imani hiyo, kwa sababu kapata malezi na kasoma vizuri na kajazwa mapenzi ya Mtume Muhammad na kajazwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hivyo tuje Waislamu, tumsalie Mtume Muhammad, tuje Waislamu. Haya, Suhaibu Rumi anawaambia wale kufaru Quraish kwamba mimi nikiacha mali, ikiwa mimi nitakuachieni mali hizi ambazo nyinyi mmezitaja kwamba nilikuja sina chochote sina lolote hapa Makka, kisha nikachuma mali, ikiwa nitakuachieni hizi mali, atakhiluna sabili, utaniachia mimi njia niende zangu nihame na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu, wale mabwana wakasema naam, ndiyo. Ikiwa wewe utatuachia zile mali ambazo umezituma hapa, basi sisi hatuna shaka na wewe, nenda unakotaka, nenda unakotaka. Wallahi, Suhaibu Rumi akamwambia, inni qad ja'altu lakum mali, potelea mbali, mimi kwa sababu ya Mtume Muhammad mali zangu zote nimekuachieni. Walamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo hili lilipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama maneno ya Mtume. Leo sisi tunajua kwamba mtu akitoa mali ndio amepungukiwa, ndio kwamba ukitoa mali yako ndio umepungukiwa, fikra zetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili lilipomfikia alisema, rabiha Suhaib, amepata faida kubwa. Rabiha katika biashara ni faida kubwa, amepata faida kubwa Suhaib, kwa sababu kaacha mali kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Kwa hiyo hili limedhihirika kutokana na jibu la Sayyidina Ali kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina min amwalina, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi kwetu sisi kuliko hata mali zetu. Bali akatolea mfano min auladina, alikuwa anapendeza zaidi kuliko hata watoto wetu. Wa abaina, na alikuwa anapendeza zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata baba zetu. Wangapi wamepigana na baba zao kwa ajili ya Mtume Muhammad? Wangapi wamewaua baba zao kwa sababu ya Mtume Muhammad? Wangapi wamekufa kwa sababu ya Mtume Muhammad? Min ummahatina, hata mama zao walikuwa hawana thamani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali akatolea mfano mkubwa akasema, wa min alma'i albarid ala dhamai, Mtume alikuwa anapendeza zaidi kuliko hata yale maji ya baridi matamu kwenye kiu kali. Yaani mtu ana kiu kali hapa ahitajika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa anahitajika anywe maji ili akate kiu yake. Lakini likija jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maji hayana faida kwa Mtume Muhammad. Walijengeka hivyo na faida ilikuwa kubwa. Ndugu zangu, na sisi kama vijana wetu hawa tutawajenga katika matendo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuelewe ya kuwa tutapata faida kubwa sana. Lakini kazi ambayo wanaofanya walimu hawa ni kazi kubwa, yataka kuthaminiwa, ionyeshe thamani yake.
Watizamwe na isiishie kwamba mwalimu amefanya kazi ya dini. Ni kazi ya Mungu tu. Kwani Mungu ndo kampa kazi hii? Ndugu zangu, Mungu hajampa kazi hii. Sisi wazazi tumtizame mwalimu, malazi yake, chakula chake, mpaka usafiri wake. Mbona wenzetu wanatizama watu wao na wao hawana kitu? Inafika kipindi mtu ule mshahara wake kuna asilimia anazitoa kwa sababu ya viongozi wao ambao dini yao sio ya haki. Sisi tunakuwa mawapi Waislamu? Yaani Muislamu leo anataka kumuona imamu ama mwalimu wa dini amevaa kanzu imechoka, alafu wasema shekhe mcha Mungu,